Kocha na tupate viongozi wenye akili, viongozi wenye akili timamu, sio akili zao zisiwe zina shekesheke kama hawa akina Mangungu.
Viongozi na viongozi
Mangungu ana kipala, ana uwaraza, Matola na uwaraza, wote wanafanana uwaraza na wote na pia wanafanana akili zao. Yaani wale vile viwaraza ni viwaraza vya yaani viwaraza vya nini, vya kitapeli, yaani vya utapeli utapeli.
Tapeli.
Ukimuona kama msomi kumbe tapeli.
Laiti Simba hii kwa wachezaji ambao tulionao, tungelikuwa na kiongozi kama Engineer Hersi, tungechukua kombe la Afrika.
Wallahi tena.
Kwa Simba hii.
Kwa Simba hii na wachezaji ambao tulionao hapa tungechukua kombe la Afrika. Hata Ahli mwenyewe yani yule Tungepiga nje ndani kwa wachezaji hawa, ila tungekuwa na kiongozi kama Engineer Hersi.
Tungemgaragaza.
Yaani leo hii tukisema Engineer Hersi aende Simba akakutana na hawa wachezaji, alafu Mangungu alafu Ngungu boy aende Yanga, Yanga anashuka daraja, alafu sisi tuchukua kombe la Afrika.
Alafu tumchukue Mangungu aende Yanga, Yanga ashuka daraja.
Amini ndio nakwambia, yaani uhakika kabisa yani.
Na ndio maana sisi tunapigania Mangungu aondoke, kwa maana kwamba akiendelea kubaki Simba tuna hali mbaya msimu.
Inaweza tukaweza kashuka hata
Tunaweza tukashuka daraja.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunahitaji huyu jamaa kaniambia kitu kizuri sana.
Nani?
Engineer Hersi, dada yangu mwandishi, unafiki tuweke pembeni. Yule jamaa ni genius,
Huwa ni hatari.
Yule ni jini. Yaani akili ya Engineer Hersi wakusanye viongozi wote wala Simba bado hawamfikii, na ndio maana anawapiga bao kila kukicha. Kaanza kwa mwenyekiti barani Afrika, haja msimu mmoja kaa sawa, ni mjumbe wa FIFA, Wa vilabu mpira wa miguu duniani, anakaa meza moja na marais.
FIFA. Ndio.
Wa mpira duniani.
Infantino.
Sio, umenielewa vizuri eh? Sasa niambie akina Mangungu ana nini?
Na akina Mangungu ni watu wa zamani kwenye mpira.
Yaani hao juzi tu.
Engineer ni mtoto wa
Maana yake nini?
Na kipindi anataka kuongoza walimpiga vibwengwe kweli kweli.
Si, yani shida siku zote binadamu mzuri huwa siku zote lazima apigwe vita sana, ila binadamu wenye akili, yaani wenye akili za bei ya jioni, wenye akili hafifu kama akina Mangungu ndio dunia inawapigania, inawasapoti, inawapamba kwa mapambio kama mwanadamu anafukiwa chini.
Ndio dunia inawasupport.
Nimalizie kusema, Yanga wanatuwini kwenye uongozi,
Timu hawana.
Hawana timu.
Timu yao ya kawaida sana.
Hamna timu.
Utakapogundua Yanga timu ya kawaida, mechi zote ambapo Pacome anaanzia nje, Yanga inalukaluka tu uwanjani. Usajili waliofanya Yanga Afrika pale ni mmoja tu ambaye kidogo anaonekana kama mtu ana uhai,
Nani huyo?
Pamoja ni kiwewe, lakini kidogo ana afadhali Ecua.
Na Shabalala.
Shabalala sasa usiwezi kumzungumza sababu Shabalala ni Mtanzania ambaye ametoka kwenye klabu ya Simba Sports Club. Wamefanyia hujuma. Kwa hiyo lakini wachezaji wengine wote wameangukia pua, na ndio maana asipokuwa Pacome Zouzoua uwanjani, pasipokuwa Max Nzengeli, performance yao Yanga inakuwa ni 0.0. Lakini kwa sababu wana uongozi mzuri, wana kiongozi ambaye mwenye kujitambua na kujielewa, wana kiongozi ambaye Mungu kampa kibali, Engineer Hersi huko aliko, shikamo Engineer Hersi, shikamo, yani shikamo Engineer Hersi.
Ndio.
Ana kila sababu ya kupewa sifa, tusije tukamsifia baada ya kufa. Maana asili ya Afrika na asili ya Tanzania tuna asili hiyo. Wakati uko bado naishi unafanya mazuri, hatukusifii, ila ukishakufa tu mapambio, kila mwanadamu anasema kwamba
Jamani, huyu jamani alikuwa jamani alikuwa mtu.
yani Hakuna.
Lakini sisi Engineer Hersi akiwa hai kabisa
Ndio.
Tunasema
tunasema nani akiwa mpinzani wetu, ila tunasema Engineer Hersi,
Ndio.
shikamo.
Wewe ni kiumbe bora sana katika sayari ya mpira nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Na pengine siku moja mnamwalika mitaa ya Msimbazi.
Sio siku moja, Yeye ni mwenye viti wa wenye viti wa vilabu barani Afrika.
Sio siku moja.
Sawa, sisi sio dhambi Simba kumwalika basi aje hata tupe semina.
Ndio.
Hawaita kina Mangungu na mainfluencer, sisi wa Simba atuite,
Mangungu Mangungu wote, aina Mangungu ya Matola atute wote na influencers Sawa.
atupe semina
Kama mwenyekiti.
Atupe semina
ya jinsi wanavyofanya fanya wao mpaka wanaendelea kwenda mbali zaidi kimpira.
Juzi Yanga ameshinda mechi baada ya kutoa sare mechi kimataifa.
Ushindi kimataifa.
Sawa. Hiyo kimataifa. Yanga Afrika alikuwa nafasi ya 12. Sasa hivi yuko nafasi ya 8. Ranki ya CAF dunia barani Afrika. Ndo anakuja huyo.
Anakuja.
Anatunyatia.
Unajua mzao mzao tumbua sawa.
Ndio.
Sawa. Kidonda kidogo kinazaa kikubwa. Tusipokuja kushtuka msimu kisha yuko nafasi ya 4. Maana sisi tukiishia kwenye hatua hii ya makundi Tunashuka.
tunashuka.
Ndio.
Yanga huyu hapa huyu
anashika nafasi ya 4.
Niseme tuna kila sababu ya kuweza kutuliza akili viongozi wa Simba. Kwa Mangungu na Matola sitaki watulize akili, watupishe. Yaani siwataki kabisa yani.
Waondoke.
Sawa. Yaani kabisa na light ningekuwa nime yani na sumu. Yaani kama nisikia meza moja na yani kama meza moja mimi na Mangungu. Naenda jela. Namwekea tasumu afi. Kwa sababu Mangungu yao mimi yeye anapokea mshahara. Watoto wake wanasoma Ulaya. Mke wake anakula bata kila siku, anazidi kuwa mweupe. Yeye anatembea magari mazuri. Sisi tunatumia gharama kununua majezi, kununua tiketi, nauli, sawa. Hatuna chochote zaidi ya tunahitaji furaha. Na furaha kwa nini? Matokeo mazuri. Zaidi ya matokeo hamna kitu kingine. Lakini wale, na ndio maana juzi Mangungu toka ameingia kabla ya Simba kavaa jezi juzi mechi ya Atletico, Petro Atletico. Kavaa jezi ya Simba, maajabu ya Musa.
Mangungu huyo.
Mangungu, na tukafungwa. Mwenyekiti wa klabu ya Simba havai jezi. Tajiri mwekezaji anavaa jezi. Jamani, basi kama tuoni, kama hatujasoma hata kuona tuoni. Asanteni.
Shukrani sana.
Haya.